Ya, shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali popote pale ambapo unanifuatilia, nimekuja na hii ndoto ambayo utakapoota ndoto hii, jua kabisa Mungu anazungumza na wewe kwa habari ya vifungo katika ardhi. Jua kabisa Mungu anazungumza na wewe kwa habari ya vifungo katika ardhi ambayo unafanyia kazi, au katika ardhi ambayo unaishi, au katika ardhi uliopo. Sasa itategemea hiyo ndoto umeotea mahali gani, ila Mungu anasema naye kwa habari ya vifungo vya ardhi ambavyo vinakuzuia wewe kumiliki, vinakuzuia kutawala, kumiliki baraka na mafanikio. Roho ya maendeleo na maongezeko kwako, Mungu anakufunulia kupitia ndoto, vitakuwa ni nadra sana kwako. Ndoto hii ni pale ambapo ukalala usiku, ukaoteshwa ndoto, ukaona ulimwengu wa roho unazika, ukaona unashiriki msiba wa mtu usiyemjua. Yaani unaona kuna sehemu kuna watu wengi ambao wako msibani, wanalia kwamba fulani amekufa, fulani ametuacha, ametuacha peke yetu, na wewe unahudhuria huo msiba kwenye ndoto, unahudhuria huo msiba lakini haujui aliyekufa ni nani. Hata ukiulizwa bana amekufa nani unayemzika, unasema bana mimi simjui. Sasa Mungu anakufunulia kwamba katika ardhi ambayo upo kuna laana inayomeza baraka, kuna laana inayozika mafanikio ya watu katika huo mtaa, kuna laana inayozika biashara za watu katika huo mtaa. Sasa ukiota ndoto za namna hiyo, ukiona unazika, my friend, usidharau ndoto. Ukiona unazika mtu usiyemjua na unashiriki katika huo msiba na unashiriki na wanaoomboleza, maana yake ulimwengu wa roho unafunuliwa kwamba katika ardhi ambayo upo, ardhi hiyo inazaa mapoza, ardhi hiyo inazika baraka za watu, ardhi hiyo inazika mafanikio ya watu, na neema kubwa ya Mungu inakuwa ikipotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho unafunuliwa kwamba kuna baraka Mungu ambazo ameziachilia kwako, lakini kuna wachawi ambao wanakuja wanazichukua zile baraka, wanazizika zile baraka. Sasa watu wengi walipoota ndoto za namna hii wamekuwa wakidharau na kupuuza. Wamekuwa wakidharau na kupuuza. Sasa unapopuuza ndoto, maana yake unayapuuza maisha yako, unaidharau kesho yako, unadharau maisha yako ya kesho na hatima yako kubwa. Kwa ukiota ndoto za namna hii, my friend, hakikisha hauzidharau wala hauzipuuzi. Nini ufanye? Jambo la kuzingatia, weka bidii katika maombi. Ardhi yoyote ambayo umeipata, kama ni nyumba ya kupanga, hakikisha unavunja agano. Watu wengi leo wamekuwa wakipanga nyumba, wanakaa miaka zaidi ya 10 kwenye nyumba ya kupanga, miaka 20. Akili ya kusema kwamba wanunue nyumba, wajenge nyumba zao, akili hiyo imefungwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyumba ambayo amepanga ina laana, imetamkiwa kwamba mtu akipanga hapa, kiu ya kujenga nyumba yake iishe, au anawaza tu kulipa kodi ili mwenye nyumba aendelee kunufaika. Ni laana, ni vifungu vya ardhi hivyo. Sasa kuna watu wameandikiwa pia kwenye vyumba vya kupanga, mtu unafanya kazi, unapata pesa, ndio wateja wanakuja, lakini kumbe kwenye kile chumba cha kupanga yule mwenye nyumba alizika chini jini la chuma ulete. Maana yake ukishika zile fedha, matatizo yanatokea, fedha zinapotea kwa mazingira ajabu, kumbe mwenye nyumba amekoroga hayo mambo. Sasa nini ufanye? Kwa ndoto, ukiota ndoto yoyote my friend, hakikisha haudharau ndoto, ingia kwenye maombi. Lakini pia ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo na Yesu atakubariki. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video kuna maandishi yameandikwa subscribe. Usisahau kusubscribe channel yetu hii. Mungu akubariki na kutakia wakati mwema. Shalom shalom.